Asanteni.
Kwa majina naitwa Robi Samuel, ni mkurugenzi wa shirika la Hope for Girls and Women Tanzania, shirika ambalo lengo lake ni kuondoa ukatili wa kijinsia katika jamii yetu.
Chakula kizuri tunakwenda kula pamoja. Asanteni sana, kazi nzuri.
Leo ni siku ya maadhimisho ya wanawake duniani. Mkoa wa Mara tumeadhimisha siku hii wilayani Bunda, na niseme tu kama Hope for Girls kupitia siku hii ni siku muhimu sana, kwa maana kwamba tumetoa elimu juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia kupitia ngazi tofauti tofauti, na pia tumeweza kugusa jamii, hasa kundi maalum la watoto wenye ulemavu.
Naombeni tupate chakula wote, na baada ya hapo kila mmoja atarudi kwa usafiri aliyokuja nao. Kila mmoja.
Tumeweza kutoa baiskeli kwa watoto wenye ulemavu, lakini pia tumeweza kutoa godoro, kwa maana tumemgusa mama huyu ili kwanza kabisa apate nafasi ya kutumia muda wake vizuri kufanya shughuli za kimaendeleo, lakini vile vile apate nafasi ya kupata malazi mazuri kwa ajili ya mtoto wake, na hii itamjenga mama kisaikolojia na atasimama vizuri na kiuchumi, kwa shughuli ndogo anayoifanya ataiendeleza vizuri. Lakini vile vile tumeweza kugusa shule ya Butiama A, ni shule maalum ambapo tumetoa kitendea kazi cha kufundishia watoto ambayo ni TV Hisense ikiambatana na speakers ambazo zitatoa nafasi kufikisha elimu kwa watoto hawa wenye uhitaji maalum. Wale wasiosikia vizuri basi kupitia speakers watasikia, watajifunza kwa kusikia, watajifunza kwa kuona, lakini pia kupata taarifa mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania. Lakini kupitia kusanyiko hili ni sehemu nzuri, tumeona maandamano jinsi yalivyokuwa. Wanawake katika sekta tofauti tofauti wamejitokeza. Tumeona mpaka katika sekta ya madini. Kumbe inawezekana, na wakina mama sasa hivi wanahangaika kuhakikisha kwamba wanaingia na kujishirikisha katika vituo, katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, za kisiasa, za kijamii na kimaendeleo.
Ile kamati ya manispaa, ile kamati ya manispaa nyuma ya hili jengo lenye jengo jipya hili, bati jipya hili hapa, nyuma yake kuna vitu. Ile kamati nyuma ile, kwani nini?
Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ameongea vizuri sana. Mwenyekiti wetu wa UWT mkoa wa Mara amesema vizuri sana, na amesemea jinsi gani mwanamke kiongozi anatakiwa kusimama, ajisimamie, na ili tuweze kuendelea kuwa viongozi na kufanya maendeleo ndani ya nchi yetu, ndani ya mkoa wetu, ndani ya vijiji vyetu, ndani ya kata zetu.
Afande kama afande, changamoto imekaa vizuri.